Mambo vipi?
Safi vipi dada?
Mnakwenda kama nani?
Nani?
Mnaondoka kama nani?
Kama mabingwa tu.
Yeah.
Yeah.
Mapema au mabingwa watetezi?
Sisi ni mabingwa watetezi kwa sababu kombe hili tumeliunda sisi wenyewe, ligi hii tumeiunda sisi wenyewe na ndio maana tunaitawala tutakavyo. Yeah.
Siku hizi Allan Okello anawafurahisha sana.
Sio kutufurahisha na kuna rekodi anazoziweka. Kama waandishi wa habari mtakuwa mko makini. Hii ni mechi ya 4 mfululizo. Allan Okello anafunga goli 2-2, haijawahi kutokea tangia ligi hii iumbwe.
Mechi ya pili goli 2-2.
Narudia, hii ni mechi ya 4 mfululizo anafunga goli 2-2, haijawahi kutokea tangia ligi hii iumbwe. Hii ni rekodi ya kipekee kwa kijana Mganda ambaye kwa mimi kama mimi na kuomba Mheshimiwa Makonda hakikisha kijana mdogo huyu, ni mdogo kabisa, tunamudu huyu ndio umpe uraia, sio yule mzee umpe uraia.
Damaro.
Narudia tena, sio yule Chama umpe uraia, huyu Okello ndio umpe uraia kwa sababu ana mechi.
Damaro mmebariki.
Narudia tena, Allan Okello anastahili kupewa uraia, sio yule Chama, kwa sababu ukimpa Chama uraia unatunyima sisi haki, kwa sababu kuna wazee wetu nao wangestahili kufanya hayo yote. Mimi niwakumbushe tena, hii ni mechi ya 4 mfululizo, Allan Okello anafunga goli 2-2, haijawahi kutokea tangia dunia iumbwe hapa Tanzania.
Kama wao wanavyotamba Chama tuzo 6 mfululizo.
Yaani narudia tena, unavyonitangazia Chama, mimi natangaza Okello, ni sasa na mimi namtangaza babu yangu yuko kijijini, wewe unanitangazia kijana ambaye yuko.
Kwenda na nyakati.
Hizi ni mbingu na ardhi. Niwaambie mashabiki wa Simba, hii ndio ligi na hii ndio timu ambayo imethibitisha kwamba ubingwa inautaka. Wewe umeona mechi ya jana hapo?
Nimeiona hii.
Umeona mechi ya jana? Penati moja imepigwa na watu watatu.
Watu watatu kwa pamoja.
Penati moja?
Penati moja imepigwa na watu watatu. Kapiga Chama akakosa, akapiga mtu mwingine akakosa, alafu penati hiyo moja akaenda kufunga nani? Elie Mpanzu.
Si ilipigwa na Chama, Mpanzu akamaliza.
Haijawahi kutokea. Narudia tena. Penati mmoja kapiga Chama akakosa, akaenda mchezaji mwingine simjui alikimbia akakosa. Mchezaji wa tatu ambaye ni Elie Mpanzu ndo kafunga penati. Ndio imetokea hapa Tanzania, penati moja inapigwa na wachezaji watatu. Yeah, wao kumbe uangalii.
Mimi niliona wawili.
Sio kumbe wawili. Penati moja inapigwa na watu wawili.
Sasa si ndani ni mchezo, haikuwa matuta labda mwishoni mchezo umeisha.
Huu sio mpira wa rede.
Ni ndani ya dakika 90 hizo.
Ndani ya dakika 90 watu, narudia tena.
Penati lazima.
Mimi hiyo penati nimemtumia Rio Ferdinand. Alichonitumia, kanitumia lugha kwa Kichina, yani ni kitu cha ajabu hakijawahi kutokea tangia.
Ndio anaongea Kichina.
Kaongea Kichina bwana, kwa sababu alishindwa kugugo. Mimi niwaambie hii ndio ligi, mechi imeisha, niwashukuru wachezaji, benchi la ufundi na mashabiki wote waliojitokeza.
Mimi nataka nijue sasa majibu ya Rio, amesemaje Rio?
Rio kwa Kichina imeshindwa kugugo kwa sababu gani? Nimeshindwa kuelewa.
Yule ameona kwa sababu
Hujaelewa amemaanisha nini?
Nimeshindwa kuelewa Kichina.
kapteni sio alikuwa kapteni wa timu gani?
Rio alikuwa kapteni wa Manchester timu.
Manchester ipi? Labda ya Songea.
Kwa hiyo ndugu zangu,
Kwamba hamfahamu.
narudia tena. Hii ni ligi, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara kati ya Yanga na Namungo umeisha. Yanga amechukua ushindi wake mzuri, lakini niwahakikishie kwamba Yanga anakwenda kuwa bingwa, na ndio maana t-shirt za ubingwa tumeanza kuzivaa. Hizi ni t-shirt za ubingwa.
Mmeshaanza ubingwa mapema.
Huu ni ubingwa.
Mechi bado 6.
Narudia, hizi mechi 6 watacheza wao, sisi mechi zetu zishaisha.
Mechi zenu zilishaisha.
Zishaisha.
Haya, shukrani sana.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.